Wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa kikazi Bagamoyo.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu, shuhuda pekee ni kwamba Mungu ameokoa maisha ya mama yangu mzazi.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Amemuokoa na mauti kwa sababu nilikuwa Bagamoyo kikazi.
Ndio.
Ilipofika kama saa 7 mchana nikapigiwa simu kwamba bwana, mama yako amepata presha, anaishi Masasi.
Aha. Sawa.
Amepata presha na amelazwa katika hospitali ya kituo cha afya Lupaso.
Sawa.
Hali yake ni mbaya, haongei na ameshapata stroke.
Ndio. Ndio.
Mdomo umeshaenda upande, mkono umeshaparalyze na mguu umeparalyze.
Sawa. Aha. Ndio.
Kwa hiyo alinipigia simu akiwa desperate. Nikakaa nikachanganyikiwa kidogo, lakini nikakumbuka kwamba yupo Yesu ambaye huwa ndio daktari mkuu.
Amen.
Nikawaambia hapana, mimi naendelea na kazi kwa sababu yani leo nimefanya maombi usiku, nimeamka saa 10, lakini sijapata ishara yoyote kama kuna jambo baya litatokea kwenye maisha yangu au kwa mzazi wangu. Kwa hiyo na imani kabisa mama yangu atapona.
Safi sana. Aha.
Lakini wakati huo na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, baba kulikuwa na ibada hapa. Kwa hiyo nikawa napambana nimalize kazi zangu kwa sababu tuko wengi tunafanya zile kazi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nikawa napambana kwamba niiwahi hii ibada ambayo inaanza saa 10, angalau nije kwa ajili ya hii ibada. Kwa hiyo nilipopata na ile taarifa nikasema hapana, nitakwenda kwenye ibada.
Sawa.
Tukachelewa kutoka, tumetoka kama saa 11, saa 12. Nikasema Mungu, ulisema kwamba tunafundishwa kwamba maombi yoyote lazima yaambatane na sadaka. Nikasema japokuwa mama yangu yuko mbali, na wahi madhabahuni leo, nitaenda kuachilia sadaka ambayo Mungu kwa neema iliyopo ndani ya madhabahu mama yangu atapata uponyaji.
Ndio. My God. Aha.
Nilifika hapa ibada ikawa baba umemaliza, nadhani ulikuwa unawahi, kuna sehemu ndio umefunga ibada, lakini ukatamka kwamba kabla sijaondoka kuna mtu nahisi naambiwa kwamba kuna mtu ana maumivu ya mgongo, naomba yule ambaye ana matatizo ya mgongo akimbie hapa mbele, na mimi ndo naingia pale getini. Kwa hiyo nikabia moja kwa moja mpaka hapo. Na kweli siku hiyo mgongo ulikuwa unaniuma, of course ulikuwa karibu wiki 3 mgongo unanisumbua. Nikasema hii nadhani ni siku yangu. Nikaja hapa mbele, baba ukatuombea, maumivu ya mgongo yalikata pale pale, na
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Can you clap your hands for Jesus Christ? Piga Yesu makofi. Ndio.
mpaka leo mimi sina tena tatizo la mgongo, kwa sababu lilikuwa linanisumbua sana. Nimeenda nimepima x-ray nini, lakini lilikuwa halijaisha. Lakini tangu siku ile tatizo lile likafa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja nikawa najiuliza, sasa hii sadaka mimi nitaipeleka wapi? Ibada ndio imeisha, watu wanatoka. Nikakutana na mama Mwatalima pale, kwa sababu tunafanya naye kazi. Nikamwambia mama, na sadaka leo nimekuja nayo. Zipo sadaka hii kwa ajili ya ambayo nimeleta specifically kwa sababu ya ugonjwa wa mama yangu.
Sawa.
Lakini leo wiki iliyopita tuliunganishwa kwenye lile group la partner, na mimi nina kitu ambacho nataka nikitoe kwenye bahasha yangu, niitoe kwenye partner kule ikafanye kazi kwenye partner group kusupport Injili.
Ndio. Kusapoti Injili. Sawa.
Akaniambia sasa kwa sababu hapo vyombo na ibada imeisha, muone pastor yule pale, alinielekeza Pastor Barnabas.
Barnaba.
Muone Pastor Barnabas, mpe hiyo bahasha yako. Kwa hiyo nikatoka nje nikakutana naye pale, nikamsalimia, nikamwambia bwana, mimi naitwa fulani, lakini nimekuja leo kuna A B C D, lakini nimekuja kuleta hii sadaka za partner na hizi zingine ambazo siwezi kuzisema, lakini hii kwa ajili ya uponyaji wa mama yangu. Sikumwambia kwa ajili gani, lakini nilimkabidhi tu ile bahasha nikiamini kwamba itaenda kutenda kazi. Nilipoondoka asubuhi, nimeamka, wananipigia simu kule hospitali, mama leo ameamka asubuhi anaongea.
Si unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mengi zaidi ya hayo. Yesu anastahili makofi zaidi ya hayo katika jina la Yesu. Glory be to Jesus. Aha.
Na wale madaktari wananiambia tunashangazwa sana na hii hali ambayo tunaiona hapa, kwa sababu hatujawahi kuona mtu aliyepigwa stroke kali kama ya kwake kwa hali ambayo walimkuta nayo, lakini leo asubuhi anaanza kuongea na anaanza kuinua mkono kufanya mazoezi. Nikasema Mungu wa madhabahu hakika upewe sifa na utukufu.
Amen. Sasa kumbuka, yeye alikumbuka ya kwamba kwa habari ya nguvu iliyo kwenye madhabahu, na akaja akakuta ibada inaisha, akatafuta mtumishi akamwachia hiyo sadaka. Hapa kuna somo la kujifunza hata kwa watumishi. Wewe unaweza ukaichukua hiyo sadaka kwa mfano ukaificha, si ndio? Lakini kumbe umebeba ugonjwa wa mtu aliyokuja kuweka wapi? Madhabahuni. So ni kitu cha kujifunza kikubwa sana na hatua ya imani ambayo ndugu huyu ameichukua. Aha.
Kwa hiyo ile siku ya Jumamosi usiku wakati nimelala nilikuwa nimesema lazima nije nitoe ushuhuda, lakini usiku wakati nimelala nikapata ndoto kwamba niko madhabahuni hapa natoa shuhuda kuhusu jambo ambalo Bwana amemfanyia mama yangu.
My God.
Nikasema leo Jumapili, bahati mbaya sasa ile Jumapili ndio siku ambayo nilikuwa tumemwagiza mama atoke kule kijijini baada ya kuwa ametolewa hospitali na anatembea ili aje hapa kwa ajili ya kufanya vipimo sahihi pamoja na pia na kumleta hapa kanisani ili angalau aione madhabahu.
Ndio.
Kwa hiyo nikashindwa kuja kwa ile Jumapili kwa sababu itakiwa nikampokee saa 8.
Ndio.
Juzi Pastor Ima alinipigia simu kwamba nakuomba uje kwenye zoni wewe na familia yako.
Sawa.
Nikamueleza bwana changamoto A B C D. Akaniambia hapana, kama ni hivyo mlete mama madhabahuni. Nikamwambia Pastor nitakuja naye siku ya Jumapili hapa madhabahuni. Na hivi ninavyoongea mama nimekuja naye leo.
Amen. So unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi mengi zaidi ya glory be to Jesus.
Nimekuja naye, amekaa kule nyuma kwa sababu ameanza anafanya mazoezi.
Amen.
Anafanya mazoezi na anatembea almost kilomita 2, kilomita 3, kitu ambacho hata yule daktari ambaye alikuwa anamtibia kule Lupaso anasema mimi nilipigwa hii stroke nilikaa kitandani mwaka mzima.
My God.
Imekuwaje huyu yani ndani ya siku moja tu sasa hivi anatembea? Nikamwambia namwamini Mungu wa madhabahu kwa sababu nilikuwa najua mama yangu atapona.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi haya. Yesu leo atakamilisha uponyaji wa mama yako, na zaidi ya yote imani yako ni kubwa sana. Una neno jingine?
Hapana, ni hilo tu baba.
Geuka hapa tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya matendo haya ya ajabu. Hautaacha leo muujiza kutendeka hapa. Utatenda muujiza wa ajabu katika jina la Yesu. Na jina lako likatukuzwe na kuinuliwa tangu sasa na hata milele. Sema amen.